Habari, naomba nizungumze na hili mnisikize vizuri.
Sauti ya mafeni nyingine, sababu ya feni nyingine.
Hapa juzi kati tuliona kashfa fulani zilitokea Kenya zinazomhusu Rose Muhando. Nataka niwaambie tena, mimi ni msemaji wa Rose Muhando hapa Tanzania. Mimi ni msemaji wa Rose Muhando, lakini vile vile ni mtumishi wa Mungu ninayependa kazi za Rose Muhando. Ilitokea kashfa kule Kenya kwa ajili ya Rose Muhando kwamba amechukua pesa hajaenda kwenye mkutano. Yule alikuwa analalamika, hakuonyesha kielelezo chochote kile kwamba Rose amelipwa pesa na hajaonekana kwenye mkutano. Lakini nampongeza sana dada Rose Muhando. Aliposikia tuhuma hizo, alijitokeza pale Nairobi kwenye vyombo vya habari na akazungumza kwamba ni kweli pesa alitumiwa. Baada ya kutumia zile pesa zao sababu hawakuelewana, akazirudisha. Rose Muhando akaonyesha na ule muamala. So kwenye mitandao ya Facebook kuna dada moja anaitwa Naomi Andrea, ni Msukuma ambaye yuko Marekani, si Uingereza hata sijui. Dada huyu akasimama kidete kumchafua Rose Muhando, tena kwa maneno ya kashfa sana. Ni dada yangu, nilimheshimu sana na ameni block baada ya kumuuliza ajenge hoja. Amekuwa akitumika kuwachafua viongozi mbalimbali wa dini hapa. Huyo huyo dada alimchafua Kilia Malisa. Huyo huyo Naomi Andrea babake ni askofu, ni mtoto wa askofu. Baadaye akawa kumchafua Rose Muhando. Baadaye aliwahi kumchafua Mwamposa. Baadaye akaendelea kuchafua watumishi mbalimbali, akijiona kwamba yeye yuko perfect. Na nilimuonya kwamba mimi simwogopi mtu, na kama hataka kupambana mashimo haina shida, nitamjibu. Nataka watumishi wa Mungu waheshimiwe. Rose Muhando alipozungumza, wale watu wengine upande wa pili wakajua makosa yao kwamba yaishi. Lakini sasa wameibuka waimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, baadhi ya viongozi wa nyimbo za Injili wakaanza kutoa maneno ya kashfa kumtukana Rose Muhando kwenye magrupu yao ya vyama vya muziki wa Injili, wanaanza kutengeneza mada za kumshambulia na kumdhalilisha Rose Muhando. Waimbaji hawa walitengeneza cheni miaka ya nyuma ili kuhakikisha Rose Muhando haonekani kwenye dira ya muziki wa Injili ya Tanzania. Na nikawaambia mkiingia tu mtaona, na nikawaambia Rose Muhando harogwi wala nyota yake haizimiki wala hakuna kuondoa nyota yake. Sasa hao waimbaji wa nyimbo za Injili nao wapo, tunawajua. Wengine wanaishi kwa nguvu za waganga wa kienyeji. Wako baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili wanakesha kwenye viringe vya waganga wa kienyeji, wakitafuta mguso, wanatafuta nguvu ya kuwainua. Lengo tu wapambane na Rose Muhando. Rose Muhando hataweza kupitwa, hataweza kushushwa na mwimbaji yoyote. Utakujua kwamba waimbaji ni wajinga. Tuangalie sasa kwenye jambo la Kenya. Wakenya wamenyamaza kimya, wamemaliza jambo lao baada ya Rose Muhando kutafasiri, kuonyesha vielelezo, hilo jambo likawa limeisha. Lakini waimbaji wa Tanzania, baadhi ya waimbaji wamesimama kidete wakiendelea kumshambulia kwenye magurupu ya vyama vya muziki wa nchini Tanzania, hadi viongozi wao. Leo viongozi sasa kuwataja viongozi hao sasa kuwataja, lakini wakijipindua nitawataja na mambo wanayofanya, kwani hatujui ndani ya vyama vya Injili Tanzania hivi hapa wamegeuza katika uchumi. Na ndio maana nampongeza sana wale watu wa elimu wale, chama cha walimu. Maona wale watu waliojitokeza kupinga hiyo, mimi nimewapongeza. Umeelewa vizuri? Na kwenye vyama vya Injili viko hivyo hivyo, wanaonufaika ni viongozi, wanawachangisha waimbaji mbalimbali, wachukue hela zao, mali zao, lakini hakuna matokeo. Kwani hatujui? Kosa tunakoelekea, nitaweka wazi kila kitu.
Badala mumsupport dada yenu Rose Muhando. Mungu amemponya, amemrudisha kwenye level yake, amempa mafuta mapya. Nyimbo zake akitoa zinahiti, zinaanza kumshambulia. Sijapenda. Na mimi ni mchungaji wa taifa, nitamjibu yeyote, yeyote nitamjibu anayejipindua kudhalilisha Injili. Kumshambulia Rose Muhando ni kuupiga mwili wa Kristo, ni kuujeruhi mwili wa Kristo. Msema huyu mwanamke mjinga mjinga huyu. Huyu mwanamke mjinga mjinga anajitata na nani kwenye Facebook. Nataka niwaonye. Mimi bado na mafaili ya waimbaji wengi. Nina mafaili na albamu za waimbaji wengi. Mimi ukaa chini soma ndawazimu. Nitawanyoa upara bila maji wala sabuni. Nitawanyoa kwa Roho Mtakatifu. Nitaweka siri zenu na mtashangaa. Chonde chonde. Naomba na ninaagiza Rose Muhando aheshimiwe. Mimi ni mchungaji wa taifa. Mimi ni mchungaji wa taifa. Kwa ninatoa agizo, Rose Muhando aheshimiwe kama malkia wa nyimbo za Injili Tanzania na Afrika. Hakuna anayemfunika, hakuna anayemweza. Mmepata, Mungu amemuinua, hawezi kumshusha. Hilo agizo, onyo nimelitoa. Na kingine ni marufuku kusikia tena unafiki na chuki kwenye magrupu yenu ya nyimbo za Injili. Marufuku. Na mkiendelea, mwezi wa 12 mtaingia mwezi wa kwanza mkiwa na shida. Mtaingia mkiwa na shida, mtakimbizana. Mtakimbizana. Mimi ni jeshi la mtu mmoja, jeshi la Bwana, mtu mmoja tu. Mimi sina kampani za support. Na ndio maana napenda kuzungumza ukweli. Ndio maana wachungaji wengi walinikimbia. Mitume na manabii wengi wamenikimbia kwa sababu mimi na nyoka. Kwa narudia, sipendi makando kando. Tuitunze heshima ya mwili wa Kristo ili tusonge mbele. Na Mungu ndiye mtumikie awabariki sana.
Amina.